Waheshimiwa, tunaendelea Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Namwita Mheshimiwa Maryam Azan Mwinyi, Mbunge wa Viti Maalum, aulize swali lake.
Mheshimiwa Maryam Azan Mwinyi anauliza, je, serikali ina mpango gani wa kufuatilia mila potofu za kuwekeza mke akiwa tumboni mwa mama hasa Manyara na Arusha?
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Swali hili linajibiwa na Waziri Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Maryam Azan Mwinyi kuhusu mpango gani serikali tunao kufuatilia mila potofu za kuwekeza mke akiwa tumboni mwa mama hasa mikoa ya Manyara na Arusha. Serikali inatambua kuwa kuna mila zenye faida ambazo zinapaswa kuendelezwa na mila zenye kuleta madhara ambazo Mheshimiwa mbunge ameziita mila potofu, ikiwemo mila ya kuwekeza mke akiwa tumboni mwa mama. Mheshimiwa Mwenyekiti, mila hii ina madhara kwa kuwa inachochea ukatili wa kihisia, ndoa za utotoni na inamnyima mhusika haki yake ya msingi ya kumchagua mwenza wa kuishi naye umri utakapofika. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kutokomeza mila za aina hiyo, majadiliano, serikali imeandaa utaratibu wa kufanya majadiliano kuhusu masuala ya kimila na majadiliano haya yanahitaji umakini mkubwa katika kuyajadili. Hivyo basi, wizara imeandaa mwongozo wa taifa wa uendeshaji majadiliano kuhusiana na mila na desturi zenye madhara kwa jamii kwa mwaka 2022. Majadiliano hayo yanakuwa ni jumuishi yanayohusisha viongozi wa mila, viongozi wa dini, wazee maarufu na wataalamu waliopo katika ngazi ya jamii ili kuja na ujumbe mahususi wenye lengo la kutokomeza mila zenye madhara ikiwa ni pamoja na kuwekeza mke akiwa tumboni mwa mama yake. Natoa wito kwa wataalamu wa maendeleo na ustawi wa jamii waliopo ngazi za jamii kuandaa majukwaa ya kuongoza majadiliano haya kuhusu mila hiyo yenye madhara na kuja na ujumbe mahususi utakaotumika kutoa elimu ikiwa ni kwenye nyumba za ibada pia na kwenye redio mbalimbali. Asante.
Mheshimiwa Maryam Mwinyi, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, nina masuala mawili ya nyongeza. Kwa kuwa kuozesha mtoto bila ridhaa yake ni unyanyasaji wa kijinsia. Je, ni lini mwongozo huo utamalizika? Swali la pili. Je, kwa nini jambo hili lisiingizwe kwenye sheria? Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Maryam Azan Mwinyi mbunge kama ifuatavyo. Mwongozo huu umeshakamilika na kinachofuata ni kuzindua. Na kwa swali lake zuri la leo tutaenda kuzindulia Manyara huko huko na au Arusha, na tutamualika na yeye awepo ili awe balozi kabisa wa kubeba ujumbe huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali la pili kuhusu masuala ya sheria. Ni kweli naona umuhimu huo kwa sababu bado tunaendelea na mchakato wa maboresho ya sheria ya mtoto. Nimelipokea, tutaliwasilisha kwenye kamati waone itifaki ya kisheria kwa sasa kama inaweza kuingiza au kunahitaji tafiti zaidi, kisha tutawasilisha taarifa.